Lakini kwa nini tumeitana hapa leo? Hivi karibuni kumetokea na ongezeko kubwa la wahamiaji haramu wanaopita kwenye maeneo ambayo sio rasmi, wengi wao wakitokea katika pembe ya Afrika, lakini kibaya zaidi wakisaidiwa na wananchi wachache wasio wazalendo kwa nchi yetu. Mimi nimesimama hapa, napenda kuhakikishia umma idara ya uhamiaji ipo imara kabisa na itaendelea kuwa macho katika mipaka yote ya nchi yetu kuhakikisha wageni wote wanaoingia nchini wanafata taratibu na sheria za nchi hii. Hadi sasa kutokea Januari mpaka Novemba tumeweza kukamata raia wa Tanzania 45, hao ni vinara ambao wanajihusisha na biashara haramu ya kusafirisha binadamu, na wote tumewapeleka mahakamani na sheria imefuata mkondo wake na wamepata adhabu kali. Nafikiri wote pia mnaona katika vyombo vya habari mambo yanayoendelea. Lakini pia tumekamata vyombo vya usafiri yakiwepo magari 13, boti 2 na pikipiki 16. Zaidi ya yote, uhamiaji toka Januari mpaka sasa Novemba imeweza kukamata wahamiaji haramu 15,266. Idadi hii ni kubwa sana. Lakini kibaya zaidi kuona kwamba baadhi ya wananchi ambao sio wazalendo ndio wanaweza kusaidia biashara hii ya binadamu haramu inayohatarisha usalama wa nchi yetu. Pamoja na hayo, ningependa tu kuwaambia wananchi, idara ya uhamiaji inazo taarifa za kutosha za kiintelijensia kwa wote wanaojihusisha na biashara haramu ya binadamu. Kama tulivyowakamata wenzao, na sisi tena tuko watu tunawaangalia, tunangoja ushahidi ambao unathibitika, tutawakamata na tutawapeleka mahakamani na sheria itafata mkondo wake. Ninashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa ushirikiano wao mkubwa sana katika idara yetu ya uhamiaji. Tumeweza kufanya kazi pamoja, na nawahatarisha wananchi, nawaambia kwamba wasifikiri kwamba watapita sehemu moja kuikwepa labda pengine askari wa uhamiaji, lakini pia vyombo vingine vinafanya kazi nchi nzima kwa kushirikiana. Ndio maana tumeweza kufanikisha mafanikio makubwa sana kuwakamata hawa wahamiaji haramu ambao wengi wanasaidiwa na wananchi wa Tanzania ambao sio wazalendo. Ninashukuru pia ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, tumepata ushirikiano mkubwa. Mahakama tumepata ushirikiano mkubwa sana, ndio maana hata unaona adhabu kubwa sana inatolewa kwa watu wanajihusisha na biashara haramu ya usafirishaji binadamu. Ninawaomba sana wananchi, kwanza nipende pia kuwashukuru wananchi wengi walio wazalendo kwa kutoa taarifa katika chombo chetu cha uhamiaji pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha nchi yetu inakuwa na inabaki salama. Ushirikiano wao ni muhimu sana kwetu, na sisi tutaendelea pale tunapopata taarifa kuzifanyia kazi mara moja kama ipasavyo. Ninatoa onyo kubwa sana kwa wananchi wote wasiokuwa wazalendo ambao bado wanaendelea na biashara hii haramu ya kusafirisha binadamu. Kwanza inahatarisha usalama wa nchi. Mgeni akipita anatakiwa kupita katika kituo kilicho rasmi ili kuweza kupata taarifa zake, mgeni huyu anakuja kufanya nini nchini, lakini madhumuni ya safari yake ni nini na taarifa zake binafsi. Pale ambapo tunaona mgeni huyu siye salama, basi ataweza kuzuiwa kabla hajaingia hapa nchini. Sasa mwananchi yoyote anayethubutu kuingiza mgeni ambaye hajui taarifa zake binafsi na anakuja kufanya nini, kwa kupewa hela ndogo sana na kuhatarisha usalama wa nchi nzima, ni hatari kwa usalama wake binafsi, familia yake na nchi nzima. Na wageni wengi haramu wanaingia hapa nchini wanajihusisha kwenye matukio ya kiuhalifu. Kuna wageni ambao wanajihusisha kwenye ujambazi kwa kutumia silaha, Na pia kuikosesha mapato nchi yetu. Kwa hiyo ninawaomba sana na ninawaonya wale wote watakaoendelea na biashara hii ya wahamiaji haramu katika kusafirisha. Idara ya uhamiaji itaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini itaendelea kutia nguvu katika mipaka yote kulinda nchi yetu, na hakutakuwa na mtu na nafasi ya kukatisha sehemu yoyote kile pale alipo. Manake sasa hivi watu wameanza kujaribu kufika hata kwenye maeneo ambayo tulikuwa huwezi kusikia kama kuna hizi taarifa za wahamiaji haramu, lakini sasa hizi wamefika huko, lakini bado tumeendelea kuwakamata. Mmeona kule Mwanza, lakini Bagamoyo, na Bagamoyo wameshikwa wengi, lakini kwa sababu tupo macho, ninawaonya sana, na sheria yetu itaendelea kufuata, itaendelea kutimizwa kama jinsi ambavyo mnaona. Sheria kali ya uhamiaji ya mwaka 2015 sura ya 54 ambapo inatoa adhabu kali kwa watu hawa wanaojihusisha na biashara hii. Unaweza kupewa adhabu ya kifungo ya miaka 20, unaweza kufaini mpaka milioni 20, na pia wakati mwingine unaweza kupewa adhabu zote mbili. Kwa hiyo ninawashukuru wananchi, lakini ninawaonya wote wanaojihusisha. Kama nilivyosema awali, hawa watu 45 ni vinara wa usafirishaji wa binadamu katika biashara, usafirishaji haramu. Na kwa kuwa sasa tumeshawakamata, wale wengine wanaotaka kujifunza bado wataendelea na tunaendelea kuwakamata. Na taarifa tulizonazo za kutosha za kiintelijensia, bado tuna taarifa za watu wengine ambao sio wazalendo. Tunangojea kupata ushahidi wao. Mahojiano mengine yameshaanza kufanyika, lakini tuko timamu kwamba tunaendelea, tumejipanga vizuri. Katika kundi kubwa ambalo tumewakamata wahamiaji haramu ambapo wanaingia hapa nchini kiholela, wengi wao kama nilivyosema awali wanatoka kwenye pembe ya Afrika, wakiwemo raia wa Ethiopia, kuna raia wa Eritrea, kuna raia wa Somali, lakini pia kuna nchi nyingine ambazo zinatoka hapa Afrika Mashariki. Sisi tunapenda wageni kutoka nchi zote na dunia nzima, lakini tu tunawakaribisha wakiwa wamefuata taratibu zote za kiuhamiaji. Elimu tunayotoa ya uhamiaji tunatoa katika ngazi zote. Tunatoa mpaka kwenye vijiji kwa kuwatumia watendaji wa kata, tarafa, na pia tunatoa elimu mashuleni. Lakini kuna bado hatujafika vizuri katika mashule yote ya msingi na mashule yote ya sekondari, lakini bado tutaomba kama tutapatiwa nafasi hiyo kwenye vipindi maalum kwenye shule za msingi na shule za sekondari, tutakuwa tupo tayari kuingia na kutoa elimu hii ili watoto wanapokuwa wawe na uelewa wa taarifa au uhamiaji haramu ni nini.